Naam, kamati ya hadhi na sheria ya wachezaji TFF, Tanzania Football Federation, imetoa tamko au imeamua kwamba mchezaji Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga. Tamko hilo limetolewa mnamo siku ya Jumatatu. Ikumbuke kwamba kabla ya kutoa tamko hilo Feisal Salum aliitwa ndani ya ofisi za TFF na shauri ambayo ilikuwa inazungumzia ni kuhitaji kuvunja mkataba dhidi ya timu yake ya Yanga, lakini timu ya Yanga iliweza kupeleka malalamiko TFF na mpaka ikapelekea mchezaji Feisal kuitwa ndani ya ofisi hizo, lakini TFF wametoa tamko bado ni mchezaji wa Yanga. Na mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 2023, wanamichezo wengi wapo excited kusubiri kuona je, TFF itatoa tamko gani jingine, sababu kuna baadhi ya barua au waraka ambao umekuwa ukisambaa mtandaoni ikionyesha kwamba TFF wametoa tamko, lakini bado kwa upande wa kamati ya Feisal Salum na mwanasheria wake bado hawajatoa tamko rasmi. Ikumbuke timu ya Yanga walipeleka malalamiko hayo mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2023 kwa ajili ya kulalamikia mchezaji Feisal vitu ambavyo amefanya, kwani kuna baadhi ya picha ambazo alikuwa akiposti kupitia ukurasa wake akijionyesha akifanya mazoezi na watu wa aina mbalimbali, na mpaka sasa hajajulikana mchezaji Feisal Salum ni timu gani. Baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa alisema mwanasheria wake hafahamu chochote. TFF wametoa tamko. Je, upande wa kijana Feisal itakuwaje? Yanga bado wanamhitaji kijana Feisal. Feisal amegoma, amesema Yanga hahitaji kuchezea, lakini kuna baadhi ya videos ambazo zinakuwa zinasambaa mtandaoni zikimuonyesha mchezaji Feisal akiwa anafanya mazoezi kwenye nchi za nje. Hem, tusubiri tuone itakuwaje, na je, shauri itakuwaje, na watu wanasoka, wana michezo Tanzania na duniani wanahitaji kufahamu zaidi na zaidi ni nini ambacho kitamkuta kijana huyu Feisal Salum Abdallah. Lakini miongoni mwa maneno ambayo alitamka mwanasheria wake alisema kwamba mchezaji Feisal atapatikana visiwani Zanzibar.